Karibuni kumekuwa na mjadala na hasa baada ya sisi chama cha ACT Wazalendo kutoa statement juu ya kushtushwa kwetu na kusudio la serikali ya Jamhuri ya Muungano kupeleka mswada bungeni, hususan unaohusu mabadiliko ya sheria mbalimbali katika sheria zetu za Jamhuri ya Muungano. Na jambo ambalo limeleta mshtuko zaidi ni mabadiliko ya sheria kadhaa, hasa kama tatu nne hivi. Sheria ya Basic and Human Rights Enforcement, Basic Rights and Duties Enforcement Act, sheria ya na sheria nyingine za zinazofanana na hizo, na hasa sheria ya Fatal Accident. Sheria hizi kimsingi ndio sheria zinazotoa mwongozo wa namna gani mwananchi anaweza kufungua mashauri makesi ya kikatiba pale ambapo anaona katiba inavunjwa. Sasa sote tunafahamu kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Jamhuri na katiba ya Zanzibar ni zao la wananchi. Wamiliki wa katiba hizi ni wananchi, na hata ukisoma katiba zote mbili mwanzoni zinaeleza kwenye utangulizi wake kwamba ni maazimio ya wananchi wa nchi hii. Lakini pia katiba hizi zimeweka wajibu wa kulinda katiba kwa wananchi na kila mtu, hata taasisi na mashirika mengine ambayo yameanzishwa kwa mujibu wa sheria za nchi zina wajibu wa kulinda katiba hii. Sasa kilichotokea ni nini? Kinachotokea, serikali imefanya marekebisho kwenye sheria zile ambazo hapo awali tulikuwa tunashuhudia kwamba mashirika ya watu binafsi sio kiserikali kwa maana, na watu binafsi walikuwa wana uwezo wa kwenda kufungua kesi za kikatiba inavunjwa na mtu yoyote yule au taasisi yoyote ile. Lakini hivi karibuni pia tumeshuhudia kwamba mahakama imetoa tafsiri pana ya uvunjaji wa katiba, na katika kesi hii, katika kesi moja iliyokuwa inamhusisha ndugu Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, dhidi ya mwanasheria mkuu Profesa Juma Asadi na Charles Kichere ambaye ni mkaguzi wa hesabu za serikali aliyeteuliwa pamoja na Profesa Asadi aliyeondolewa. Zitto alijaribu kwenda kuhoji uondoshwaji wa Profesa Asadi kama unavunja katiba na kwamba ikiwa rais amevunja katiba. Na katika shauri lile alishtaki rais wa Jamhuri ya Muungano, tofauti na ilivyozoeleka kwamba anapelekwa mwanasheria mkuu. Sasa mahakama kuu ya Tanzania ilikuwa imeketi kwenye kesi ile mbele ya Jaji Mlacha, walitoa uamuzi mdogo na mahakama kuthibitisha kwamba kwa mujibu wa katiba yetu rais anaweza kushtakiwa ikiwa amevunja katiba. Huna haja ya kumshtaki mwanasheria mkuu peke yake. Kwa maana kama ikiwa kinacholalamikiwa ni uvunjifu wa katiba na aliyefanya uvunjifu huo ni rais katika utekelezaji wa majukumu yake, basi unaweza kushtaki kwa jina la rais, kwa maana ya rais wa Jamhuri ya Muungano, kama ambavyo Zitto amefanya. Sasa kama matokeo ya jambo lile, na kwa sababu sasa wananchi wamepata mwamko kwamba kumbe unaweza kwenda kumshtaki rais wa jamhuri na badala ya kumweka chini ya kivuli cha mwanasheria mkuu, ndio serikali sasa matokeo yake wamepeleka mswada mabadiliko wa ile sheria ambayo ina govern sasa inasimamisha inaweka mwongozo wa namna ya kufungua mashauri kwamba ikiwa uvunjifu huo umefanywa na rais, na wao wakaongeza pale makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na naibu wake, jaji mkuu, basi washtakiwe kwa jina la mwanasheria mkuu. Na jambo la pili ambalo liko kwenye marekebisho haya ni sheria hii sasa inakataza, yani inaweka kikwazo kwamba ikiwa unataka kulalamikia uvunjifu wa katiba lazima uonyeshe ni namna gani wewe mwenyewe binafsi umeathirika na uvunjifu huo. Sasa hili ni kikwazo kwa sababu katiba, wajibu wa kulinda katiba kama ulivyoelezwa na katiba yenyewe ni wa kila mtu, kwa maana ikiwemo mashirika yana wajibu, na tunajua kwamba kuna mashirika yanaanzishwa yakiwa na madhumuni ya kulinda katiba, kusimamia utawala bora na kuhakikisha kwamba katiba inasimamiwa. Sasa unapokuwa na sheria ambayo inataka mtu aonyeshe vipi kwa mfano rais anapovunja katiba, anapomwondosha mfano leo jaji mkuu bila kufuata utaratibu kwa mfano, au anapoondosha CAG bila kufuata utaratibu, hutegemei kwamba mwananchi wa kawaida aonyeshe kuathirika yeye mwenyewe binafsi. Mwananchi wa kawaida atakwenda mahakamani kwenda kuilinda katiba kwamba hapa rais anavunja katiba. Hawezi kusema kwamba mimi kwa sababu CAG ameondoshwa, kwa sababu jaji mkuu ameondoshwa kwenye siti yake, basi mimi nimeathirika binafsi. Ni ngumu. Sasa hivi ni vikwazo ambayo serikali inaweka ili kuhakikisha kwamba rais anapovunja katiba au mtu mwingine yoyote anapovunja katiba, basi inakuwa vigumu kwa mwananchi wa kawaida au kwa mashirika kwenda kulinda katiba, kwa maana ya kwenda kuchallenge uvunjifu unaotokea. Sasa hili sisi tunaliona kwamba ni kikwazo. Lakini la pili ndio lile nilolisema kwamba katiba unapozuia mashirika haya yasiende, maanake na hawa ndio wenye uelewa vile vile wa wapi katiba inavunjwa na wanafanya kazi na za wananchi kama watchdog katika nchi ambayo inataka kujinasibu kwa utawala bora na kwa utawala wa sheria na katiba, si kitu ambacho. Lakini pili ni mwendelezo wa kile ambacho kimefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kujiondoa katika Mahakama ya Afrika. Kama mtakumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano ilijiondoa kwenye nani hii ile, kwa sababu kule ilikuwa inaruhusu watu binafsi au mashirika kwenda kupeleka mashauri kwenye mahakama ile. Kwa hiyo ni vifungu ambavyo ni marekebisho ambayo kwa kweli yanatupeleka kwenye udikteta. Yanatupeleka kwenye udikteta kwa maana ya kwamba sasa mwanasheria mkuu au serikali wanapopeleka marekebisho haya yanawafanya sasa, yanawakinga, yanamkinga rais dhidi ya uvunjifu wa katiba. Na ukisoma hukumu ya Jaji Mlacha imeeleza wazi kabisa kwenye kesi ya Zitto kwamba muombaji kwenye shauri lile kwa maana ya Zitto alikwenda kama raia wa kawaida mwenye wajibu wa kulinda katiba, kwa sababu kulikuwa na hoja ya mjadala kwamba kwa nini alifungua kesi kama kesi ya kikatiba asiende kama judicial review kwa maana ya mapitio ya kimahakama. Na Jaji Mlacha alitofautisha njia hizo mbili na alithibitisha kwamba ilikuwa ni sahihi kwa Zitto kwenda kwa njia hiyo. Sasa ni jambo ambalo nafikiri linaleta ukakasi, na mimi naamini watu wote washirikiane kupinga mswada huu, wapeleke maoni yao, wapinge kadri wanavyoweza, na athari yake ni kubwa. Ikiachwa hivi ilivyo, kesho na kesho kutwa tutasikia rais ametenda jambo ambalo linakiuka misingi ya kikatiba, lakini kwa sababu mwananchi utashindwa kuonyesha linakuathiri wewe mwenyewe binafsi kwa kiasi gani binafsi, sababu sheria ile marekebisho yale yanasema uonyeshe binafsi. Sasa mimi ukiniambia nithibitishe mimi niathiri vipi binafsi kwa jaji rais, kwa mfano kumfukuza kazi jaji mkuu bila kufuata utaratibu, vipi naweza kuonyesha nimeathirika binafsi? Si hakufuata katiba. Sasa hili ni jambo ambalo nafikiri wananchi walielewe na watawala nao wajue kwamba ni katiba hii iliyoingiza madarakani, wasianze kuichezea kuinajis kwa namna ambavyo inaweka vikwazo. Na huu ni mkataba. Katiba hii au katiba hizi mbili ni mikataba baina ya wananchi na viongozi wao. Sasa kama wanajambo wanaliona haliko sawa, nafikiri ushauri pekee ni kwamba warudi kwa wananchi, tufanye referendum au tufanye mabadiliko ya katiba, waulize kwamba hili tunataka kulifanyia, tunataka kwenda kwenye udikteta, sasa tuondoshe, atuambie, lakini sio kutumia mlango wa bunge. Na si picha nzuri kwa jamhuri kutumia bunge kwenda kutumia sheria hizi kureact na uamuzi wa mahakama. Na mahakama ilifanya vile uamuzi uliotoa katika kutekeleza wajibu wake wa checks. Sababu sote tunafahamu kuna concept ya checks and balance. Sasa mahakama ilifanya kwa wajibu wake wa checks. Sasa leo ni kama kwenda kuizunguka mahakama ili kuleta utaratibu ambao kimsingi tutashuhudia huko mbele uvunjifu mkubwa wa katiba unafanyika, na hakuna mwananchi au shirika lolote litakalothubutu kwenda mahakamani kuhoji, kwa sababu vigezo vilivyowekwa vya kufungua mashauri hii haya sasa vimekuwa vigumu zaidi.